أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu kisawasawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila na nyinyi ni Waislamu. Jambo la taqwa na kumcha Mungu na kumuogopa Mungu ni katika mambo yaliyozungumzwa mno ndani ya Qur'an, bali yamesemwa kwa upana mkubwa katika riwayati na sunna za maasumin. Lakini mwisho tuseme ndiyo msingi wa kusimama dunia, ndiyo msingi wa kuboreka dunia. Katika masiku haya tuliyokuwa nayo, hutuba yetu ya leo ina unwan inayosema Waislamu bali na watu wote duniani wanajifunza kitu gani, au tunajifunza kitu gani kwa mageuzi ya al-Imamu al-Khomeini al-Azim aliyoyafanya katika nchi ya Iran kuanzia mwaka wa 79. Al-Imamu al-Khomeini al-Musawi, sharifu huyu na kiongozi huyu wa dini mkubwa, ameleta mageuzi makubwa katika nchi ya Iran. Lakini mageuzi haya aliyoyaleta ni mageuzi ya aina mbili. Mageuzi ya kwanza ni mageuzi ya kifikra, na mageuzi ya pili ni mageuzi ya kiutendaji katika ulimwengu na katika dunia. Sisi tunafaidika nini na mageuzi ya mtu huyu wa kiroho na mageuzi ya mtu huyu wa Mungu aliyoyaleta na kuyafanya katika nchi ile? Ni kitu gani tunachojifunza na tunaweza kufaidika nacho? Nukta ya kwanza, mageuzi ya al-Imamu al-Khomeini Katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, moja ya darasa alizozifunza bwana huyu ilikuwa ni taqwa Allah. Darasa la pili alilolifunza ambalo ni masomo ya sisi kusoma kwa Khomeini huyu mkubwa, Mungu amrehemu, ni jambo la kumtegemea Mungu, atawakkulu ala Allah. Jambo la tatu la kumsoma bwana huyu ambalo tunalihitajia sisi ni athiqatu billah, ni athiqatu binnafs, ni kujiamini kwamba tunaweza kufanya sisi kama wazawa. Jambo la tatu ni al-i'timadu ala dhat, ni kujitegemea sisi wenyewe pasi na kumtegemea yoyote. Jambo la tano ni at-tarkiz fi ta'lim, ni kutilia mkazo katika jambo la elimu, knowledge, education. Jambo la sita ni umoja wa wafuasi wa Ahlul Bait au umoja wa Mashia duniani. La saba ni umoja wa Waislamu wote duniani pasi na kubagua madhehebu zao. La mwisho, la nane, ni dini zote kuwa karibu na kuelewana na kufahamiana. Mambo haya manane ni darasa tunazoweza kuzisoma kwa haraka haraka kutokana na mageuzi ya bwana huyu mkubwa anayeitwa Khomeini, ambaye nitakuwa sijakosea nikimuita ya kwamba bwana huyu ni mtu aliyekuja kuuhuisha Uislamu katika karne ya 21. Al-Khomeini al-Azim, shekhe anayevaa kilemba cheusi na mwana wa zuoni, moja ya mtazamo yake, moja ya fikra zake alikuwa akiona ya kwamba mafanikio ya dunia na akhira yapo kwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako katika taqwa Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mungu kisawasawa. Bwana huyu jambo la kwanza alilolifunza ni kumuogopa Mungu, ni kumcha Mungu. Ayatullahi al-Udhma Sheikh Misbahu Al-Yazdi anasema bwana huyu alikuwa akitufundisha darasa la tabia njema siku ya Ijumaa. Darasa lile lilikuwa likiacha athari kwenye nyoyo zetu mpaka Ijumaa nyingine, bado tuna athari ile ile. Na baada ya mageuzi yake akatoa amri ya kwamba taasisi zote lazima zimtangulize Mungu katika utendaji wake na katika ufanyaji wake wa majukumu yake ya kila siku. Na nimesema katika hutuba zangu zilizopita ya kwamba Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Muhammad Baqir Sadr, mwenye kitabu kizuri mno kuhusiana na uchumi wa Kiislamu, Iqtisaduna, anaandika anasema, nadharia hizi za Kiislamu zinaweza kuathiri na kufanya kazi kwa sharti watu wake watakapokuwa wacha Mungu. Uchamungu ni siri ya mafanikio. Uchamungu ni siri ya usimamizi. Idara inapokuwa watu wake ni wacha Mungu, hawahitaji msimamizi wa kuwasimamia kazi zao, Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anawaona. Mfanyakazi aliyeajiriwa anapotambua ya kwamba mkataba wangu na bosi ni kufanya kazi masaa 8 kwa siku, akimtambua Mungu hatofanya kazi masaa 6. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamuona yupo. Taqwa Allah. Dunia ambayo leo ni sawa na kiganja cha mkono, kuweza kuikontroli dunia hii na kuweza kuepukana na yale aliyoyakataza Mungu ni kwa sababu ya taqwa Allah. Al-Imamu Al-Khomeini, bwana huyu katika mageuzi yake ya kifikra na kiutendaji, moja ya jambo zito na muhimu ni taqwa Allah, na ndiyo ushindi wa Khomeini katika utendaji wake na katika mageuzi yake. Jambo la pili, bwana huyu alimtegemea Mungu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kumtegemea Mungu basi Mungu atamfanyia jambo lake. Yoyote atakayemwelekea Mungu basi Mungu hatomtelekeza hata siku moja. Ukisoma harakati za uhuru wa Tanganyika na wazee wetu walivyofanya bidii ya kuupata uhuru, ukisoma historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vipi alikuwa karibu na mashehe na maulama na wazee wetu wa kitwarika na wazee wetu wa kisufi, walimtanguliza Mungu katika kila jambo, na mwisho uhuru wa Tanganyika ukapatikana. Al-Khomeini al-Azim, Al-Imam Al-Khomeini, moja ya mafanikio yake makubwa katika mageuzi aliyoyafanya ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya, akafanya mageuzi yale makubwa ambayo leo dunia inashangaa. Mtu huyu aliyesoma hauza, aliyesoma kwenye madrasa, ameweza weza vipi kufanya jambo zito na jambo kubwa kama hili? Jambo la tatu ambalo tunajifunza kulingana na mageuzi ya al-Imam al-Khomeini ni athiqatu bin-nafs. Al-Imam al-Khomeini alikuwa anaamini ya kwamba sisi kama wazawa tuna haki zote za kufaidika na nchi yetu. Yeye alikuwa akiamini hivyo, na alikuwa akiamini ya kwamba sisi ndio wenye haki ya kuwa mbele katika kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walaqad karramna bani Adam, hakika sisi tumewapa hishma, tumewapa utu, tumewapa ukarimu wanadamu, tofauti na wanyama, tofauti na watu wengine. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, tunayo haki ya kuishi kwa raha, tunayo haki ya kujitawala, tunayo haki ya kujiweza, tunayo haki ya sisi kumiliki ndani ya nchi yetu, tunayo haki ya hizi neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaidika nazo. Baadhi ya viongozi wa bara la Afrika, lakini baadhi si wote, wamekuwa wakijiuliza, bara la Afrika Mwenyezi Mungu ameliruzuku aina nyingi za utajiri. Wakati mwingine utajiri tuliokuwa nao haupo katika nchi yoyote duniani, uko bara la Afrika tu.
Lina kila aina ya utajiri. Baadhi ya viongozi Mungu amewapa taufiki wakaweza kutamka wazi wazi kwamba kwa nini bado sisi ni maskini na ni ombaomba wakati kila kitu tunacho katika nchi zetu. Sisi ni watu Mungu aliyoturuzuku misitu, ni watu Mungu aliyoturuzuku asilimia kubwa ya ardhi yetu ni ardhi ambayo inafaa kilimo. Bado mpaka leo bara la Afrika tunazo sehemu hauhitaji kuweka aina yoyote ya mbolea katika kilimo. Ni neema hii aliyotupa Mungu. Bado mpaka leo ndani ya bara hili la Afrika mvua tunazo za kutosha, tunalima kwa kutumia mvua. Ni neema hiyo, haipo mahali pengine popote. Ni bara la maji, ni bara la maziwa, ni bara la mito, ni bara la madini ambayo hayapo duniani isipokuwa katika bara hili. Wanajiuliza kwamba kwa nini sasa umaskini? Sasa ninatoa darasa kwamba moja ya sababu ya umaskini ni adamu thiqati bin nafs, ni kuto kujiamini kwamba tunaweza kufanya mambo yetu si wenyewe. Walaqad karramna bani Adam. Tutakapotambua ya kwamba sisi ni watu, tutakapotambua ya kwamba sisi ni wazawa, hii Afrika ni ya kwetu, tuna haki nayo. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurril muhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, asadullahil ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Anajiuliza, anasema hivi: kaifa sta'abadtumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, mmekuwaje kuwaje nyinyi mkawafanya watu watumwa na wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, moja ya vigezo vyake vikubwa vya mageuzi ni kuitakidi ya kwamba sisi bado ni watumwa, utumwa mamboleo. Akapambana na utumwa mamboleo, akaweza kufanya mageuzi makubwa aliyoyafanya. Waafrika watakapotambua ya kwamba kuna uhuru wa bendera na kuna uhuru, ule uhuru ambao unajitawala, unao uwezo wa kufanya mambo yako, hapo wanaweza kufaidika na atharawati tabiiya, na utajiri wao waliokuwa nao. Lakini lazima watambue kwamba sisi tunaweza kubadilisha. Jambo la nne la kulisoma kwa mageuzi ya al-Imamu al-Khomeini makubwa ni al-i'timadu ala dhat, ni kujitegemea, ni kujitegemea. Tanzania tulikuwa na siasa ya ujamaa na nini na kujitegemea. Al-Khomeini al-Azim, moja ya mageuzi yake alikuwa anaona ya kwamba sisi lazima tujitegemee ili tuweze kufanikiwa na tuweze kusonga mbele, tusimuhitajie mtu mwingine yoyote. Tumuhitajie nani? Tumuhitajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuh. Mungu yupo na Mungu ndiye anayewapa watu na Mungu ndiye anayewaruzuku watu. Sintomsahau bwana huyu Al-Khomeini al-Azim alipotengeneza taasisi maalumu iliyofanya kazi kwenye upande wa kilimo. Taasisi hii ikatawanyika kwenye vijiji na miji, ikawasaidia maskini kuwalimia na kunyanyua hali zao za maisha. Taasisi hii ikafanya kazi kubwa ya kuwanyanyua wasiojiweza kwa kupitia kilimo.
Leo hii nchi ya Iran, pamoja na vikwazo vingi walivyokuwa navyo na vita waliokuwa nayo, lakini hujawahi kusikia imekumbwa ni njaa. Moja ni Khomeini alirakiz katika jambo la kilimo, akapeleka nguvu vijijini na akafanya maajabu makubwa ambayo lazima tuyaige haya kama tunataka mabadiliko. Akafanya maajabu makubwa. Nyinyi mnalima wakati wa mvua, la, wao wanalima wakati wa jua. Wakati wa mvua ni kipindi cha kuhafidhi maji na kutunza maji. Wakati wa jua ndiyo kipindi cha kulima. Leo hii nenda katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, huipati na njaa. Aina zote za matunda utazipata kama vile uko peponi. Kwa nini? Kwa sababu Khomeini alikuwa na mtizamo wa kilimo kwanza. Kilimo kwanza, na hakikuwa nadharia kwake. Kilimo kwanza ilikuwa ni vitendo, ilikuwa ni kitendo, ilikuwa ni ufanyaji. Kwa hiyo naamini tunahitajia sisi kusoma nadharia na fikira za Khomeini ambaye amekifanyia kazi kilimo kwanza na kikaleta natija kwa Wairani. Ni moja ya jambo kubwa la kuigwa na la kulifanyia kazi. Lakini jambo jingine, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya mageuzi ya Al-Imamu Al-Khomeini, bwana huyu mcha Mungu, alielekeza nguvu zake katika viwanda, as-sinaat, akapeleka nguvu kwenye upande wa viwanda. Leo hii nchi hii badala ya kuwa ni katika nchi iliyokuwa haiwezi kutengeneza hata kijiko, hata sindano, leo hii inatengeneza kila kitu unachokijua wewe. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wa Khomeini ilikuwa ni kuwekeza katika viwanda. Leo wameshavuka kwenye marhala ya kutengeneza magari, sasa ni marhala ya kutengeneza vitu vikubwa zaidi ya ndege. Hii ni kuonyesha ya kwamba mnapoamua ya kwamba tunataka tujitegemee, tufanye mambo yetu, mnao uwezo wa kufanya hivyo. Lakini si hivyo tu, leo hii katika upande wa ulinzi, Al-Imamu Al-Khomeini alielekeza nguvu zake upande huo. Leo hii Jamhuri ya Kiislamu ya Iran huwezi ukaichezea ovyo ovyo. Nukta yetu ya tano muhimu ni nukta ya elimu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhira fa alayhi bililm, mwenye kutaka dunia lazima awekeze katika elimu, mwenye kutaka akhira ende peponi kesho awekeze katika elimu, kwa sababu huwezi ukamwabudu Mungu kama wewe ni mjinga, kama wewe huna elimu. Al-Imamu Al-Khomeini akawekeza katika upande wa masekondari, akawekeza kwenye upande wa primary, akawekeza kwenye upande wa universities, wa vyuo vikuu, jambo ambalo limepelekea leo hii vyuo vikuu katika nchi ile ni zaidi ya matumizi ya watu, ni zaidi ya matumizi ya watu. Vyuo vinapokea watu na nafasi bado zinapatikana, nafasi za zaidi ya watu 2000 hakuna, vyuo vitupu. Mnapokuwa na senta za elimu hivyo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nyinyi mtakuwa na mainjinia wa kumwaga, watu waliobeba masters watakuwa ni jambo la kawaida katika jamii yenu, watu waliobeba PhD watakuwa ni watu wa kawaida. Sasa jamii ya watu wenye PhD, wenye masters, Mainjinia. We unadhania jamii hiyo kwa nini isiendelee? Kwa sababu man arada dunya fa alaihi bililm. Kwa nini wasiendelee? Kwa nini wasipige hatua? Kwa sababu wamewekeza upande wa elimu. Na sisi tukitaka mabadiliko, tukitaka maendeleo ya nchi zetu za Afrika, fa alaina bililm, lazima tuwekeze upande wa elimu. Na tukitaka tufeli, basi tusiwekeze upande wa elimu, hatuwezi kwenda mbele hata siku moja. Lakini si hivyo tu, Al-Khomeini hajaelekea tu upande wa sekula, akaelekea na upande wa dini. Leo hii vyuo vya kidini ambavyo chanzo chake ni Al-Imamu Al-Khomeini kwa mageuzi yake, ni maelfu na maelfu ya wanafunzi wa kiume na wa kike wanaosoma katika vyuo hivyo. Lakini si hivyo tu, vyuo hivyo vimejaa mujtahidun, vimejaa watu wenye level ya ijtihad, ifta, watu waliofikia kiwango cha kutoa fatwa ni watu wengi mno, ambapo wapo katika kila jimbo, wapo katika kila mikoa, na taratibu zao ni kuwa na mufti kwenye kila kijiji. Sasa watu ambao watakuwa na mufti katika kila kijiji, unatarajia wafikie kiwango gani? Tukitaka mabadiliko na mafanikio na maendeleo, lazima tuwekeze upande wa elimu. Upande wa elimu huu umewafikishia leo hii dunia inakiri kwamba Khomeini, moja ya mabadiliko aliyoyaleta ni mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia waliofikia ni ya kuitisha dunia. Yote ni kwa sababu ya kurakiz na kutilia nguvu katika upande wa elimu. Lakini mwisho nizungumze kitu kimoja kizuri mno ambacho hichi Khomeini hatosahauliwa muda wote hapa duniani. Ni kitendo cha kuanzisha kwake Majma'u Taqribi Baina al-Madhahib, taasisi maalumu itakayofanya kazi ya kuwakusanya Waislamu duniani. Taasisi hii ikafungua ofisi zake nchi tofauti. Taasisi hii inawakusanya Waislamu wote duniani pasi na kuangalia madhehebu zao, Masuni, Maibadhi, Madhahiri, Mashia, Masuni pamoja na madhehebu zao tofauti, wote kila mwaka wanaonana viongozi wao. Hii ni baraka ya utendaji wa mageuzi ya bwana huyu anaitwa Khomeini. At-taqribu baina al-madhahib. Neno pekee bwana huyu alilolisema kwa wingi katika maisha yake lilikuwa ni neno al-Islam. Na kama duniani kuna mtu aliyepigania umoja wa Waislamu na kuitakidi kwamba umoja wa Waislamu ni nguzo kama vile kuswali, kama vile kuhiji, hakuna kama mtu anaitwa Khomeini. Tarkizi yake ilikuwa ni hapo, na mwenyewe alikuwa akiamini ya kwamba Waislamu wana nguvu, lakini kwa masharti wawe kitu kimoja. Akawa mwenyewe akitamka waziwazi, la Shia, la Sunna, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyewe akitamka waziwazi, hakuna ushia, hakuna usuni, hakuna ukadiria, hakuna unakshabandia, hakuna almaturidia, kilichopo ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ndiyo kilichopo. Bwana huyu amekufa akilitangaza hilo na akiling'ang'ania hilo, umoja wa Waislamu, na akatoa amri Watu wote wanaokwenda hija, mashia wanaokwenda hija, ni haram kuswali majumbani au mahotelini. Lazima waswali katika haram, waswali msikitini pale. Imamu anayeswalisha ni Wahabi, maamuma ni Shia. Angalia mtazamo wa huyu bwana, umuhimu wa umoja. Na akaharamisha, akasema ni marufuku kuswali mahotelini, mkaswali pale pale jamaa. Shia anaswali nyuma ya Salafi, anaswali nyuma ya Wahabi, kwa sababu kuonyesha umoja na jambo zito la umoja wa Kiislamu. Bali Khomeini akatoa maelekezo, kwa kuwa mashia wao ni lazima kusujudi juu ya turba, juu ya mchanga. Kama kuchukua turba kutaleta matatizo, sujuduni katika kapeti ile ile iliyoko pale Almamlakatul Arabiyatu Saudia, kapeti ile ile ya Saudi Arabia, sujuduni juu yake. Yote hayo ni kwa nini? Ni kwa sababu ya umuhimu wa umoja wa Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote, msiachane, nguvu zenu ziko kwenye kushikamana. Khomeini, Mungu amrehemu, umoja hakuuzungumza kama theory, kama nadharia, la. Umoja ameuzungumza na akaufanyia kazi kivitendo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini jingine la pili na la kufurahisha zaidi, hili naomba nilitaje kwa sababu lina ladha yake maalum. Bwana huyu katika mageuzi yake, naomba msome historia yake. Hakuna mahala anasema Uislamu uko dhidi ya Wakristo, hakuna. Naomba ukisome historia ya bwana. Hakuna mahala bwana huyu anasema Uislamu uko dhidi ya Mayahudi, hakuna. Hakuna mahala anasema hivyo. Hakuna mahala anasema Uislamu uko dhidi ya Zaradashti au Majusi, hakuna mahala anasema hivyo. Bwana huyu akatengeneza vile vile umoja wa dini tofauti, Wakristo, Mayahudi, Mazaradashti, wote wakawa wanayo nafasi ya kukutana na yeye, kubadilishana mawazo na yeye, na madhehebu hizo na dini hizo zina wawakilishi ndani ya serikali aliyoianzisha yeye. Mwakilishi wa Mayahudi, mwakilishi wa Kristo, mwakilishi wa Zaradashi na dini nyinginezo. Lakini zaidi ya hivyo, ilikuwa inapofikia siku ya Christmas, Eidu Milad, siku ya kuzaliwa Isa au Yesu Kristo kwa ndugu zetu wa Kristo, wanafunzi wa bwana huyu na wafuasi wa bwana huyu na viongozi wa bwana huyu walikuwa wakiondoka wakienda makanisani na vilemba vyao vya kidini kwenda kuwabariki na kuwapa mkono wa hongera ndugu zetu wa Kristo ndani ya makanisa yao.
صدقوا الصلوات.
Mimi naamini dunia leo dunia inahitajia fikra za Khomeini. Dunia leo imekosa amani. Dunia leo imekuwa ni mahala pa watu kuchinjana. Dunia leo imekuwa ni mahala pa watu kuuana. Dunia imekuwa leo sio kisiwa tena cha amani na maelewano. Fikra na mabadiliko na mageuzi ya Khomeini ya kwamba hizi dini zote hazina uadui na Uislamu, fikra hii tunaihitajia, tutake tusitake. Tunahitajia fikra ya kwamba dini ya Uislamu haijampiga vita Mkristo, haijampiga vita Yahudi, haijampiga vita yoyote anayeitwa mwanadamu. Mungu anaposema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu, Mungu hajasema walaqad karramna almuslimin, tumewatukuza Waislamu. Walaqad karramna, Bani Adam. Mwanadamu yoyote ana heshima yake, mwanadamu yoyote ana hadhi yake aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia inahitajia fikra za Khomeini kumfanya mwanadamu ana thamani kama alivyomfanya yeye. Dunia inahitajia fikra za Khomeini ili dunia iwe na amani. Leo naomba niwaulize Waislamu, hebu mtu anyanyue kidole aniambie ya kwamba yuko Muislamu mfuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, yuko Muislamu Shia aliyefanya vitendo vya kigaidi duniani? Huwezi kumpata. Kijana wa Kiislamu Shia mfuasi wa Ahlul Bait mwenye fikra za Khomeini aliyefanya tukio la kigaidi mahala popote duniani, huwezi kumpata. Kwa nini? Kwa sababu fikra za Uislamu wa Ahlul Bait ambazo ndio fikra za Uislamu wa Khomeini ni kwamba mwanadamu yoyote anayo haki ya kuishi katika dunia hii, na mwanadamu ana thamani na roho yake si kitu cha kawaida. Mwisho nimalizie na kitu kizuri na kikubwa alichokifanya bwana huyu Khomeini, ni kitu cha kutengeneza umoja wa wafuasi wa Ahlul Bait wote duniani, Majmau Ahlul Bait, na wanakutana mara moja kwenye kila mwaka, kwenye kila miaka minne. Lakini niseme Khomeini amekufa, anapigania watu wawe kitu kimoja, Waislamu waungane, na nguvu za Waislamu ziko katika kuungana, na kwamba kama Waislamu watatawanyika, hawatokaa katika meza moja, wajue ya kwamba nguvu zao na maanawiyati zao zote watazipoteza na watakuwa si chochote. Mwenyezi Mungu amrehemu bwana huyu ambaye tunakumbuka katika kipindi hiki mabadiliko haya makubwa aliyoyaleta katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, na ambayo sisi kwa vigezo hivi tunavihitajia kwa kweli na sisi kuweza kubadilisha baadhi ya mambo kama vile umoja kati yetu, umoja kati ya dini, mitazamo hii kwamba dini nyingine si maadui wa Uislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salla ala Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wa salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa itratihi at-tayyibin at-tahirin wa aqimis salah.